Nisaidie Mheshimiwa Makonda. Naomba nisaidie. Maana zilikuwa ni hela za watu nadaiwa. Nisaidie Mheshimiwa Makonda.
Mungu akupandishe sana.
Simama, simama mama.
Mungu akusaidie baba.
Amina mamangu. Niseme, watu maskini ndio wanaonyang'anywa ardhi. Watu maskini ndio ambao hawalipi fidia. Hao hao wakienda hata sehemu za huduma za umma anaambiwa njoo kesho, njoo kesho kutwa.
Kwa kuwa umekuja leo, ngoja tuseme, shida sio nyinyi, shida ni hawa mnaotuwekea huku chini. Hawa ni tatizo mheshimiwa, tena jipu kubwa.
Hii nchi tulichangia na sisi.
Mzee ameisha.
Kwa nini
Yameisha.
tukae ndani ya taifa letu kunyanyaswa?
Kumwomba Mungu amlinde, amtunze Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi ni kijakazi wake tu. Yaani hapa mimi hapa machozi yako yote kumwambia Mungu endelea kumlinda yule mama.
Tunaendelea kukuombea, Mungu akubariki. Unachokifanya ni kitu cha kimungu.
Mwenyezi Mungu akuzidishie maisha marefu.
Kiukweli umetusaidia.
Alright, mambo vipi mtazamaji wa Kumekucha Media? I hope uko poa kinoma noma, na kama hauko poa mimi nakuombea kwa Mungu aweze kufanyia wepesi, uweze kuwa fiti, au sio bana? Make sure umesubscribe kwenye ukurasa wetu wa Kumekucha na umegusa alama kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea notification kila tunapokuwa tunapandisha video zetu. Sasa gumzo ni siku ya leo ambapo leo kulikuwa na wale wajumbe wote au secretariat yote ambayo ilifanywa uteuzi na mama ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, au tunaweza tukamuita Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, ambao aliufanya majuzi kati hivi, na jana ilikuwa ni siku ambayo alikuwa anawaapisha. Sasa ile secretariat yote imeweza kwenda katika ofisi ndogo ambazo zinapatikana jijini Dar es Salaam, Lumumba, Kariakoo. Sasa kitu ambacho kimezua gumzo ni yule ambaye alikuwa mwenyekiti wa halmashauri kuu ya itikadi na uenezi, Paul Christian Makonda, alivyoingia katika zile ofisi. Makonda kama kawaida yake hajaacha vituko bana, ameweza kuingia kitofauti na vile ambavyo watu wengi walikuwa wanatarajia, labda ataingia na ile ndinga yake kubwa ambayo alikuwa nayo kipindi anafanyia shughuli zake, au ataingia labda hata na mpira fulani hivi king'oro na vitu kama vile. Lakini Makonda bana, huwezi amini, ameweza kuingia katika ofisi akiwa amepanda bodaboda. Na kitu cha kushangaza zaidi ni kitendo kile ambacho alichokifanya alivyofika katika yale mazingira, alivyoshuka kwenye bodaboda, alionyesha inshallah ya kumlipa yule bodaboda, ni anatoa pesa yake mfukoni anamlipa design kama vile alikuwa amebagain, oh, nipeleke pale alafu mimi nikifika, unajua zile, yani kama wewe unavyoweza kutoka maskani kwako, labda unataka kwenda kwenye mishe, unafika unamuita boda anakuchukua anakupeleka sehemu zako, alafu unafika tu unamlipa pesa yake anachimba. Ni kitu ambacho kimeweza kuzua gumzo kinoma noma na kinatembea kinoma noma katika mitandao ya kijamii. Kama umeweza kupita pita Instagram huko na wapi, unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo watu wamereact kwa hilo tukio ambalo amelifanya Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa mpya wa Arachuga, na watu wa Arachuga naona tayari washaanza kutuma salamu zake, salamu zao bana, kwamba wanamkaribisha kinoma noma aweze kuibuka katika jiji la Arusha, na wanapenda the way alivyokuwa anafanya kazi. Kwa namna moja ama nyingine, kiukweli ni kwamba jiji la Arusha linaenda kuchangamka sasa, kwa sababu mtu aliyowekwa au aliyokabidhiwa kijiti ni mtu ambaye ni mpiga kazi kuliko kawaida na hajawahi kuwaga na makando kando katika swala zima la utendaji wa kazi. Ni mbunifu na ni mthubutu vile vile. Kwa hiyo jiji la Arusha tunategemea kuona mabadiliko ya hali ya juu pale ambapo tu siku itakapoonekana kwamba Makonda ametimba katika ardhi ya Arachuga, au sio, Arachuga Republic. Na watu wengi wanajaribu kuwaza, je, hivi ni kuja kukabidhi ofisi inakuwaje siku ambapo anaenda kwenye kituo chake cha kazi ataenda na nini? Umeelewa bana? Kwa hiyo make sure subscribe kwenye YouTube channel yetu na umegusa alama kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata video au taarifa za aliyekuwa katibu mkuu, ili uweze kupata taarifa Za mkuu wa mkoa mpya wa Arusha Paul Christian Makonda anavyokuwa anadondoka pale. Kama ataondoka na guta, expect kwamba hiyo video utawekewa katika ukurasa huu huu wa YouTube wa Kumekucha Media. Mimi hapa naitwa Waraga, make sure subscribe na asante kwa kunisikiliza.
Na kero zinasikilizwa kwa njia nyingi, mojawapo ni hii.
Makonda, nikuombe mheshimiwa, utulinde mheshimiwa.
Isaidie Mheshimiwa Makonda. Naomba nisaidie, maana zilikuwa ni hela za watu nadaiwa. Isaidie Mheshimiwa Makonda.
Mungu akupandishe sana.
Simama, simama mama.
Mungu akusaidie baba.
Amina mamangu. Niseme niseme, watu maskini ndio wanaonyang'anywa ardhi. Watu maskini ndio ambao hawalipi fidia. Hao hao wakienda hata sehemu za huduma za umma, anaambiwa njoo kesho, njoo kesho kutwa.
Kwa kuwa umekuja leo, ngoja tuseme, shida sio nyinyi, shida ni hawa mnaotuwekea huku chini. Hawa ni tatizo mheshimiwa, tena jipu kubwa.
Hii nchi tulichangia na sisi.
Mzee, yameisha, yameisha.
Kwa nini tukae ndani ya taifa letu kunyanyaswa?
Kumwomba Mungu amlinde, amtunze Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi ni kijakazi wake tu. Yaani hapa mimi hapa machozi yako yote kumwambia Mungu endelea kumlinda yule mama.
Tunaendelea kukuombea, Mungu akubariki. Unachokifanya ni kitu cha kimungu.
Mwenyezi Mungu akuzidishie maisha marefu.
Kiukweli umetusaidia.